Ndio inafanya serikali ipate uhai. Sisi ndio tuna circulate blood kwenye taasisi zote za serikali, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema yeye atasimamia sheria na katiba, na msimamizi wa yote ni hapa. Wizara wao sera tu, hapa ndio kwenye kila kitu, hapa ndio kwenye sheria zote. Kwa hiyo hapa ndio kila kitu kinakuja, hapa ndio ushauri, hapa ndio maarifa, hapa ndio AG tumekwama, hapa tusaidie hiki, hapa tusaidie kile, hapa imekuwaje, AG twende huku, AG leo safiri huku, AG leo twende kule, kwa sababu ndio hapa ndio center of everything, ndio center of everything. Kwa hiyo nirudie kukupongeza tena Mheshimiwa AG, na inshallah tuko pamoja kama nilivyosema, you are a brother to me, you are a colleague to me, na mimi nimefurahi na nina furaha zaidi kama sote ambao tulifurahi, nchi nzima ilivyofurahi pale ambapo Mheshimiwa Rais alipolitaja jina lako, tukasema alhamdulillah, sasa tumeramba dume, sasa mambo yatakwenda kwa kasi zaidi, sasa mambo yatakwenda kwa mwendo kasi wanavyosema vijana, yatakwenda kwa ari mpya, yatakwenda kwa nguvu mpya, yatakwenda na kwa kasi mpya hapa ofisini na nje ya ofisi. Kwa hiyo nyinyi mnaobaki na kutakieni kila la kheri, mumsaidie sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, mjue mko kwenye mikono mizuri, na Deputy AG na kuombea inshallah, na wewe uretain position yako ili upate kumsaidia Mheshimiwa AG na wengine wakurugenzi na wao pia mretain, sababu nyinyi yote ni presidential appointees, mretain hizo nafasi zenu, na wale ambao baadhi hawajatangazwa basi Mwenyezi Mungu awajalie na wao watangazwe, ili serikali yetu hii ya awamu ya 8 ituletee ile neema ambayo imetuahidi. Na kuanza tumeona imeanza kwa kasi mpya, imeanza kwa mzuri, na sisi tumekaa mkao wa kula kwa kusubiri hizo neema ambazo tumeahidiwa na Mheshimiwa Rais, na yeye inshallah tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu amwezeshe atimize zile ahadi ambazo ametuahidi. Na ndio maana wananchi sote tulimpigia kura nyingi kwa sababu tumevutiwa na ahadi ambazo ametueleza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa AG, kwa heshima na hii funguo wa sefu pale juu kuna lile tanuri pale la mambo mambo yamo mule sijui nini, wanahifadhi mengine mule. Mengine huwasipeleki masjala, mengine huhifadhi mule. Kwa hiyo you will have a time, utafungua, you will go through it, kilokuwemo Takupeleka, hapana shaka.
Bila shaka utanipeleka. Asante, asante.
Kwa hiyo naomba sasa nikukabidhi vitu hivi rasmi ili na wewe sasa uanze kazi zako rasmi katika ofisi hiyo Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hongera sana Mheshimiwa. Hongera sana. Asante. Hongera sana Deputy AG.